Mackenzie.
Nasikianga kama wanasikia hivyo. Ino cha salamu yako naye kwa mkono yangu hapa.
Na unaamini labda anaweza kuwa alitumwa na Mungu?
Unaona? Nikwambie ukiwa na watoto sita, ambie hii wewe kwenda lima, wewe kwenda chunga ng'ombe, wewe uende tai then mahali, wewe mzazi ndio najua vile umetuma hao watu. Huyu anaenda na kazi yake vile ulimtuma, yeye angalia mwingine ali huyu alimtuma nini? Kwa sababu unaniita mimi peke yangu, wewe kwenda chunga, wewe kwenda lima. Na hata huyo mwingine hakuna. Huyu anaenda unaita huyu, wewe kuja nawe kazi yangu, uende soko, uende uniletee kitu fulani. Nitakuwa kama najua kitu umemtuma. Kila mtu anatumwa kivyake.
Kwa hivyo wewe ufuatilie.
Sasa wewe unafuata kazi walikutuma. Huwezi fikiria mambo ya mwingine uende kwa kazi wa kutuma waliofanya hii kazi. Hata ndio mnaona serikali yenu wanahangaika. Wanajua mtu banamuweka bali achunge ministry ngapi. Ndio mnaona Kenya yenu imeharibika. Batengeneza katiba na mwisho bakachukua ministry tatu wanaweka kwa mtu mmoja. Chembe tatu utalimia gani ulimie gani? We chunga hiyo laini vile walikupa. Sasa mambo ya manabii wengine ni kuambia tuko na manabii 448. Kila mtu anamtuma na kazi yake. Sasa mimi siwezi ingia kwa kazi ya mtu mwingine. Kama ametumwa ni kazi yake na Mungu wake, unajua na.
Na kulingana na Biblia umezungumza pia kuhusu wake huko na wake 46. Kulingana na Biblia, mbona hatujatajiwa kwamba Yohana Mbatizaji alikuwa na wake?
Ni wakati ilikuwa Israeli nani alikuwa ndiye akajua mimi sina mwanamke. So ulisikia walisema walinishika wakaniweka ndani, walikuwa nasema nimenyang'anya Philip mwanamke ndugu ya Herodi. Sasa hii kama mimi bila kutambuliwa niko na wanawake utajua? Wewe sijua.